Tunamfahamu Zlatan Ibrahimovic kwenye pitch na nje ya pitch, vile ambavyo amekuwa akijiamini na kujichukulia kwamba yeye ni mwamba kuliko mtu yoyote, na hii ndio sifa kuu ambayo amekuwa nayo katika career yake yote ya soka. Sasa IShowSpeed, mtengenezaji wa maudhui kwenye mitandao ya kijamii hasa upande wa YouTube, kuna hili ambalo amekutana nalo baada ya kufanya kipindi na Zlatan Ibrahimovic na kucruise naye katika moments mbalimbali, yani kwa sehemu ya kipindi ambayo alipata mamlaka na huyu jamaa Zlatan Ibrahimovic. Sasa walipokuwa kwenye gari, IShowSpeed akamuuliza Zlatan kuwa kati ya Ronaldo na Messi yupi ambaye anampick, yani anamchagua Zlatan bila kusita, badala ya kuwachagua watu ambao ameweza kuulizwa, yani vile ambavyo tumekuwa tukizoea mtu anaulizwa kati ya huyu na yule yupi ambaye ni bora, Zlatan akajichagua mwenyewe kwa kusema kwamba mimi Zlatan, yani badala ya kumpick kati ya Messi pamoja na Ronaldo. Sasa jibu hili IShowSpeed akawa kama ameshangazwa na kumsisitizia kuwa nimekuambia kati ya Messi na Ronaldo. Hiki ni kitendo ambacho Zlatan Ibrahimovic hakufurahishwa nacho na kumwambia kuwa unapaswa kuwa serious, kati ya hao unaowataja najichagua mimi, yani kwamba Zlatan anajiona yeye ni bora kuliko Messi pamoja na Ronaldo. Hili ni swala ambalo halijawashangaza watu wengi sana, hasa kwa vile ambavyo amekuwa akijichukulia Zlatan Ibrahimovic ya kuwa yeye ni bora kuliko mtu yoyote. And hata kama angeamua kumchagua mmoja kati hawa bado ingekuwa ni topic nene kutokana kuwa IShowSpeed ni shabiki mkubwa sana wa Cristiano Ronaldo, so kama Zlatan angemchagua Messi bado IShowSpeed angemwambia kwamba Ronaldo ni bora na yangetokea mengine, hasa majibizano. Tazama video hii na ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Management.
All right. Zlatan, Ronaldo or Messi?
Zlatan.
Huh? No.
Bro, you said answer with caution.
Yeah, like Ronaldo or Messi.
You want me to be serious or you want me not to be?
Like serious, serious.
Yeah, Zlatan.
Let's go.